Mpenzi mtazamaji unayetutizama hapo nyumbani kwako kwenye TV yako au kwenye simu yako au unayetusikiliza kwenye redio, tumetembelea nyumbani kwa Boniface, mtumishi wa Mungu ambaye amepewa ujumbe wa Yesu Kristo kwa makanisa yote duniani. Anayo mengi sana ya kukueleza na sisi tunayo mengi sana ya kupashwa kufahamu kwake. Mtumishi wa Mungu, tafadhali waeleze majina yako kamili.
Kwa majina naitwa Boniface Victor. Niko Bukoba hapa. Tupo Bukoba. Mimi ni mtu wa Iringa. Na baba yangu alifanya makazi Dar es Salaam, na mimi katika kuzunguka zunguka na maisha ya kazi, na mimi nikaweka Morogoro. Kwa hiyo Morogoro, Dar es Salaam kote ni kwangu. Ila kwa sasa tupo Bukoba, nilikuwa niko kikazi. Lakini kwa nini leo nipo hapa kwenye kamera hii na kwenye habari kukweli, na nipo hapa kwa sababu ya kueleza juu ya ujumbe ambao Mungu amenipa na Yesu ambaye amenipa juu ya makanisa yote. Kwa hiyo ujumbe ambao Yesu amenipa mwezi huu, mwezi wa 8 mwaka 2020, mwezi wa 8 kuanzia tarehe 20, tarehe 24 mpaka tarehe 30. Ujumbe ambao Bwana Yesu alinipa niwaeleze watu wote, makanisa yote, watu wa Mungu ambao mnasali kila siku, si watu wa mataifa, watu wa Mungu. Lakini kama watu wa Mungu watakataa, tunaenda kwa watu wa mataifa. Kwa hiyo lengo kwanza kubwa lilikuwa Yesu kwa watu wa Mungu, watu wake. Alinieleza kwamba ngoja kwanza kwamba mimi mwenyewe nimeokoka mwaka 2008. Sio kuokoka tu bali nimeokoka.
Kwa kanisa gani?
Nilikuwa Mroma ni Katoliki. Tunajua mtu kwa toka dini yake kwenda dini nyingine kwa ni ngumu, lakini yeye Mungu mwenyewe alisema okoka ufanye kazi yangu. Lakini kwa kipindi kile maisha ya dunia ukiangalia watumishi wa Mungu jinsi walizonazo unasema mimi niokoke na mimi niwe hivi. Kwa hiyo ukao nikapuuzia puuzia, lakini kufika 2016 nikiwa hapa Bukoba, Mungu ndo alikuja kwa nguvu zote na kwa udhihirisho wote. Kwa hiyo kuna mapito makubwa hapa ambayo yapo hapo kuanzia 2016 mpaka 2020, sawa.
Umo katikati.
Mpaka kwenda mbinguni na kukutana na Bwana Yesu. Kwa hiyo nimeenda mbinguni zaidi ya mara 20. Lakini tutakueleza kwanza, nikupe ujumbe ambao Bwana Yesu aliniachia juu ya makanisa yote. Kwanza nataka niseme kwanza, naanza na utangulizi, sawa. Utangulizi Mithali moja mstari wa 23 nasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisha maneno yangu. Alafu na Mathayo 10 mstari wa 27 nasema, niwaambialo ninyi katika giza lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri ilihubirini juu ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao nilikuwa nimepewa na Bwana Yesu sikupewa nikiwa hapa duniani. Nimepewa nikiwa mbinguni, ndio nimepewa ujumbe niulete kwa watu wote, kwa makanisa yote, watu ambao wanasali, wanaenda kanisani kwa wanaendelea na dhambi. Ujumbe huo kwanza alinionyesha siku ya mwisho itakavyokuwa, siku ya unyakuo. Alafu akaniambia, nilikuwa niko kwenye mji wa Yerusalemu, huo mji mpya, kwenye nyumba yangu mimi, sawa. Nilikuwa na furaha sana. Kwa hiyo akaja akaniambia, sasa sikia, nenda waambie watu wote muda umeisha. Muda umeisha. Yaani unyakuo utafanyika kwenye miaka ya 2000 hii unayoiona. Mwaka 3000 utafika. Yaani ukifikia mwaka 3000 maana yake ndio mwisho wa kila kitu. Lakini unyakuo unafanyika kwenye 2000 2666. Akaniambia walipanga unyakuo Jumapili, lakini wameahirisha, wamefanya Jumamosi kwa sababu mwanadamu ni mgumu na amekataa kuacha anayoyafanya. Nitakusomea Biblia Mithali 1 Mstari wa 24 na 25 anasema hivi, mstari 24, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimenyoosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Ili andiko ndo linasimama hapo aliposema kwamba tulipanga Jumapili lakini tutafanya Jumamosi. Biblia imekwambia ukisoma Mathayo 25 anasema haijulikani siku wala saa, ni saa katika huo mwaka wala na siku katika huo mwaka. Mwaka Biblia imeshasema kabisa, Ufunuo 13:18 imeshakwambia. Kwa hiyo wewe kama utabadilisha kusema mwaka sio ni 2030, 2040, Biblia imeshasema ni 666. Kwa hiyo hiyo siku na saa ambayo haijulikaniki ni katika huo mwaka. Ni Jumamosi ndio, lakini Jumamosi ipi? Ya tarehe ngapi? Akaniambia tena kitu kingine. Dhambi ambao watu wanaenda kanisani wanafanya. Hicho alichoniambia alikuwa tena ananiambia, akanitolea na mfano kabisa. Alimleta mama mmoja ambaye ni jirani yangu. Sawa. Mama anapenda sana kujiremba, kujipodoa. Akamleta. Akasema ngoja nikuonyeshe kitu. Akamleta huyo mama. Alipofika pale akakaa kwenye geti. Akawa na hamu sana kufunguliwa geti. Akaniambia watu wanasali kanisani, wanajipodoa, wanavaa mawigi, wanavaa mahereni, macheni, sijui kope za bandia, sijui wanja, sijui lipstick, sijui vitu gani. Hivyo vitu wote wataishia kwenye geti. Simuona huyu mama? Ni jirani yangu kabisa, nakwambia. Yeye alitumika kama kielelezo mfano. Akaniambia umeona alivyovivaa? Hao wote wa namna hii hawataingia hapa. Hata wewe unasali mara 100 kwa siku hawataweza kuingia. Kwa wewe unayefanya vitu hivyo, unaenda kanisani, jua kabisa hauna unachokifanya. Na kama ni mwanaume unafadhili hivyo vitu, na wewe pia. Nakumbuka Adamu alipofukuzwa kwenye bustani ya Eden, Mungu alimuuliza Adamu amefanya nini? Alisemaje? Alisema Bwana Mungu, mwanamke yule uliletea ndo amesababisha haya. Lakini hakuachwa mtu, wote walifukuzwa. Ndivyo ilivyo. Na wewe mwanaume unayefadhili hivyo vitu kwa mke wako, apendeze, umuone mzuri, avae vimini, avae visketi vya kubana, avae suruali, na wewe unahusika. Mwanaume unavaa hereni, umesuka, umeweka ndevu zako rangi, si umeweka nywele zako rangi, wewe na wewe umekwisha. Hivyo ndio vitu ambavyo watu wanasali na wanaendelea kuwa navyo kanisani, wakisema kwamba sijaambiwa kama ni dhambi, nimeambiwa Mungu anaangalia mwili, anaangalia mwili, anaangalia roho. Hivyo ndio ujumbe ambao nimepewa kwa watu wote, makanisa yote. Sichagui kanisa la nani, kanisa la watu wote. Mkae mkijua ujumbe. Biblia haibadiliki wala neno la Mungu halibadiliki. Wewe ndio unatakiwa ubadilike. Mungu hawezi kubadilisha neno lake kwa sababu ya mtu tu. Mwanadamu ni kitu gani? Lakini amekuthamini, amekupa taji ya uzima. Ulikuwa mdogo lakini amekufanya umekuwa mkubwa kuliko malaika. Na Biblia yote imeshaeleza. Sasa Mungu hawezi akabadilika. Biblia haibadiliki. Kilichoandikwa kwenye Biblia ndio hicho hicho kinavyoishi. Isipokuwa kuna vingine vinaonekana, vingine havionekani. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa nakuja kusoma Biblia inazungumzaje kuhusu vitu hivyo. Sawa. Ukisoma Kutoka 33. Kutoka 33 ule mstari wa 2 mpaka wa 5. Lakini nitakuanzia wa 4 na wa 5. Nasema watu waliposikia habari hizi mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vya uzuri, vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, Waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalowatendea. Mwatoka kipindi hicho wana wa Israeli wanatolewa Misri, waishazuiliwa wasivae vitu vya uzuri, mahereni, cheni, bangili wavitoe ili Mungu akae hapo. Maana yake Mungu angesema ashuke awaongoze, basi asingewaongoza, angewaua wote. Kwa sababu maana yake hao watu wanakuwa sio hekalu la Mungu tena. Ndio maana anaambia wavue ili ajue atakachowatendea. Na ukikuja mstari wa pili, Mungu alimwambia Musa, natuma malaika atakayewaongoza nyinyi. Mimi natangulia mbele kuwaondoa Kanaani, Myebusi na Mperizi. Kwa hiyo Mungu alimwambia Musa kwamba atatuma malaika ndio amuongoze Musa, yeye anatangulia mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wana shingo ngumu. Yaani akamwambia mkitaka niwaongoze mimi, basi waambie watu watoe hivyo vitu. Useme habari hizo waliambiwa kina wana wa Israeli. Kama habari hizo waliambiwa wana wa Israeli, je, amri kumi za Mungu hakupewa wana wa Israeli? Lakini mbona wewe unazifuata? Kwa maana inakuhusu. Kama unaishika amri kumi za Mungu na walipewa Israeli, wana wa Israeli, basi na yote ya kwenye Biblia yanakuhusu. Usitaki kubagua eti kwamba hichi kwa sababu unataka kinachopenda macho yako. Kuzimu hakushibi wala macho ya mwanadamu hayashibi. Hayashibi kufanya nini? Kutamani. Na kuzimu haishibi kupokea watu, maelfu ya watu wanaangamia huko. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 nasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila atendaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Yote hayo nakuelezea hivyo vitu ambavyo tumevieleza. Ukija kusoma tena waraka wa Timotheo wa kwanza ule mstari wa 3, ule mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 9 anasema hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 na Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Yote imeeleza kuhusu hivyo hivyo. Sasa wewe unasema kwamba mimi sikuambiwa kwamba sisi tunaambiwa kwamba Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Subiri, Biblia yote inashaeleza yote hayo. Ngoja nikupe. Ngoja nikufunulie. Bwana Yesu asifiwe tena. Ndugu yangu unayesema kwamba Mungu anaangalia roho, haangalii mwili, Biblia imeshasema. Ngoja nikufunulie kwenye Biblia usome. Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifatishe namna ya dunia hii. Itoeni miili yenu iliyo hai, ndiyo dhabihu iliyo hai na takatifu, ndiyo ibada yenu yenye maana, wala msifuatishe mambo ya dunia hii. Mambo ya dunia hii ni yapi? Ndio kama hayo tulivyokueleza. Mambo ya pombe, unalewa, sigara wewe, ugomvi wewe, hasira wewe, kutokuamini wewe. Dhambi sio amri kumi za Mungu tu, dhambi ziko nyingi sana. Yaani chochote unachokifanya kwenye mwili wako kinahusu kuharibu mwili. Unachoongeza kwenye mwili wako tayari umeshaharibu. Unaharibu mwili. Yaani Mungu anakaa ndani yako wewe kama hujui. Yaani wewe ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yako. Ila Mungu haonekani. Kwa hiyo unavyojichafua na kujiharibu, maana yake Mungu anatoka. Hapo unakuwa chini ya uangalizi wa shetani. Ndio unakuwa chini yake. Tunakuja tena Wakorintho wa kwanza mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 16 inasema, Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambayo ndio nyinyi. Sijasema mimi, Biblia ndio imesema hivyo, sio mimi. Wewe ni hekalu la Mungu, na nitakueleza hichi kitu kilichozungumzwa hapa kikoje, kwa sababu yote nilionyeshwa, sio mimi. Umeona hapa Biblia ndio imesema hivyo. Unayesema kwamba Mungu anaangalia roho, angalii mwili, Biblia imeshakueleza hapa. Endelea kujifariji kwa sababu unaona pombe ni nzuri, kujipodoa ni kuzuri. Haya, wewe endelea tu. Na Warumi 8 mstari wa 5 mpaka wa 9 inasema hivi: kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiria mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho huyafikiria mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Umeona tulichoelezwa hapa. Kwa hiyo unaona kabisa mwili na roho ni vitu viwili tofauti kabisa, havielewani. Ila mwili bila roho hauwezi kuishi, ila tu unakuwa na jeuri, unakuwa na kiburi. Kwa hiyo mwili ni yake ni mauti. Yaani mwili kazi yake ni kutenda dhambi, bali roho ni uzima na amani. Kwa hiyo mwili unakufanya wewe ufanyage dhambi, na ukileta mchezo ukifuatisha mwili, maana yake unakuwa uko chini ya shetani bila mwenyewe kujua. Lakini ukifuatisha roho, roho ikiushinda mwili, kwa sababu vyote vinashindana, nani anataka awe mkubwa hapo, amuongoze mwenzake. Kwa hiyo roho kama itashinda, basi roho inaamuru hakuna kuvaa hereni, hakuna kuvaa suruali, hakuna kuvaa sketi. Mwili utatii, utasema sawa mkuu, sawa sawa mkuu. Lakini mwili ukishinda roho, ndo hapo utakuwa pombe wewe, klabu wewe, disco wewe, wanawake wewe, kujipodoa wewe, kwamba mimi bila kujipodoa sipendezi. Subiri utaona cha mtema kuni. Na unaona la kujipodoa, utaona cha mtema kuni. Na adhabu ya mambo yote imeandikwa kwenye Isaya 3:17 mpaka 26. Yote imeshaandika Biblia. Kwa hiyo unajifariji hivyo, adhabu yako ipo huko. Ukisoma utaelewa. Ukisoma utaelewa. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa kitu gani ninachotaka kukuambia sasa hivi? Nataka nikueleze kitu kimoja ambacho kipo hapa wewe ambacho haukioni, ambacho kinaonekana kwa watu ambao wanasali huku wanafanya hivyo. Mtu anasema mimi bwana, mimi mbona maisha yangu yanaenda na maisha mazuri, na kanisani ninaenda, nina hereni, nina bangili, nina wigi, nina kila kitu. Sikia, kuna kitu hapa ambacho wewe ukioni. Vitu vingi sana ambavyo havionekani vipo. Shetani mwenyewe anakuwepo kanisani kwako unaposali kama hujui. Ndio nakwambia sasa. Kama shetani anaweza kwenda mbinguni, akakaa mbinguni, akakushtaki wewe, anashindwaje kuja kanisani kwako wewe ambaye umevaa hereni? Wewe ambaye unafanya dhambi, anashindwaje kuja kanisani kwako? Yupo. Nimeshuhudia. Na mimi unabii wangu natoka kwenye kitabu cha Isaya 42 mstari wa 6 na wa 7. Unaweza kuongezea na wa 8 kumalizia. Ngoja nikusomee. Anasema hivi, Isaya 42. Anasema hivi, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Kuyafunua macho ya vipofu. Yaani ninachotaka kueleza, nataka nikueleze kitu ambacho haukioni, haukifahamu. Kufunulia macho yako sasa ili ujue. Alafu kuwatoa walio gerezani, waliofungwa, walioketi gizani. Hapa nimekwambia gerezani, kuwatoa waliopo gerezani. Sawa? Kuwatoa waliopo gerezani. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kijui. Kuzimu kuna magereza.
Kuzimu kuna magereza. Ndio inachozungumza. Haizungumzi magereza hayo ya kwako ya serikali yako, ya kwenye nchi yako. Inazungumzia magereza ya kuzimu. Kuzimu kuna magereza. Na watu wengi sana wamefungwa huko bila wao kujijua. Nimekwambia kama yule mama alivyoletwa na Yesu mbinguni akafanyika mfano, na lakini mpaka sasa hivi hatambui mpaka nilipokuja kumwambia. Na wewe ndivyo hivyo hivyo ulivyo. Umeshikwa kuzimu, umefungwa kwenye magereza, lakini hautambui. Unachofanyika unatolewa kumbukumbu zako. Kwa hiyo unaona maisha yanaenda. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ukimueleza anakubishia kweli kweli. Anakuambia mbona maisha yanaenda? Kumbe nyuma kuna kitu ambacho kijui. Sasa kama uko mateka magereza kwenye magereza kuzimu, unategemea kwamba ukifa utaenda kwenye mbingu? Kwa sababu unafanya dhambi ndio maana umekuwa mateka, uko chini ya shetani. Kwa hiyo hapa aliposema, ukisoma tena hapa anasema wale walioketi gizani. Hapo ndo tunazungumzia masuala ya misukule. Hapo ndo tunazungumzia misukule. Lakini huku umeambiwa magereza, kwamba wewe umefungwa lakini unatembea, lakini wewe wako umefungwa. Watu gani ambao wamekuwa wamefungwa? Ndio wao ambao wanafanya dhambi, wanaojipodoa. Sio kwa sababu nia ya mwili ni mauti. Kwa lazima kwanza ukakae gerezani, ukifa unaenda huko huko. Na ndio maana hapa Biblia imesema kwamba mwili hauwezi kutii sheria ya Mungu. Kwa hiyo ukiwa chini ya shetani, sasa unafikiri shetani unavyoenda kanisani aji, anakuja. Anakuja vizuri tu. Na si kwamba wewe unaifanya hivyo kwamba umebarikiwa na Mungu, kwamba unaona mambo yako na unafikiri Mungu amekubariki. Na kufunulia macho yako ili ujue. Yaani kinachotokea hapo, wewe unaenda kanisani, una hivyo vitu, unajiaminisha kwamba hamna tatizo lolote, hakuna shida yoyote. Ni kwamba kuna watu wanaomba kwenye roho na kweli. Sawa. Yohana 4:24 alipokuambia Mungu ni roho, nao wamwabudu imepaswa kumwabudu katika roho na kweli. Ambaye yani kumwabudu huko asiyeongeza chochote kwenye mwili wake wala kupunguza. Asiyeongeza wala kupunguza kwenye mwili wake. Huyo ndo akiingia kwenye maombi anamuomba Mungu halisi yule wa mbinguni. Lakini wewe kama una eleni zako unaenda kanisani, hapo Mungu hayupo. Na Biblia ameshasema, sio mimi, Biblia ameshaeleza yote. Hapo uko chini ya shetani, na shetani anakuwepo hapo hapo, anakuwepo, anapokea matoleo yako. Ila wewe huoni visivyoonekana. Lakini ukielezwa kwa sababu hujui utasema haya Biblia hapa imesema ni fumbo. Hakuna fumbo hapa. Kitu hicho kipo ila ukioni. Ukisoma ukija Isaya 59. Isaya 59. Ngoja nianze na Isaya 59. Wewe unaifanya dhambi sasa. Isaya 59:1 mpaka 3. Nasema hivi: tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imeneng'ena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hichi kilichoongelewa hapa sio kwamba hakipo, ni ukweli. Dhambi yako ndio imekutenganisha na Mungu wako. Lakini wewe kila siku unaenda kanisani unaona kwamba Mungu yupo, unapambia, unaimba Bwana Yesu asifiwe, unatoa, unafikiri Mungu yuko na wewe. Uko chini ya shetani. Uko chini ya shetani kwa sababu vitu ni vya shetani. Na Mungu kama alivyokuambia, ili andiko halijapindishwa, lipo. Sasa mimi ndo nataka nikwambie ili andiko ni namna jinsi lilivyo. Wewe unabarikiwa kwa sababu Mungu hataki hata kusikia wala kuona. Na pale waambia wana Israeli, waambie wavue vitu vyao ili nijue cha kuwatendea, si nikawaangamiza. Kwa hiyo usifikiri kwamba andiko haya yamebadilika au ni hadithi. Mungu hakuoni wala hakujui. Isipokuwa unabarikiwa ni kwa sababu ya kitu kimoja. Kuna watu wanaomba kwenye roho na kweli. Hao watu wanaomba ndio kupitia kwa wale watu ndio wewe unapata. Unaweza kama mkoani kwako kuna watu wawili tu ndio wanaomba hivi kwenye Mungu wa kweli, ambao hawana dhambi, hawana hasira, hawana machukizo, hawana dhambi yote. Mkoa mzima unaweza kukuta watu wawili au watatu, hata 50 hawafiki. Ndio wanabariki mkoa mzima, watu wote wale kwenye mkoa mzima. Tunakumbuka hadithi ya Ibrahimu Mungu alipotaka kuiangamiza Sodoma na Gomora, alisema Bwana, hata ikiwa mtu alikuwa watu 50 utasamea? Akasema nitaacha. Lakini Bwana aliangalia akaona hamna hata watu 10 hawafiki, hata watano hawafiki, akaamua kuangamiza. Kwa hata wewe upo kwa sababu kuna watu wanaoomba, ndio maana wewe unaendelea kuwepo. Na damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kusubiria wewe ufanye kitu kimoja tu, utubu basi. Hicho ndio kilichopo kwako. Hiyo ndio damu ya Yesu. Na kusubiria wewe utubu tu, uache hiyo dhambi. Ukitubu basi na ukaacha kabisa, utakuwa umesamehewa. Na sio kwenda unaenda kutubu si kwa mtu, si nataka nani, si nitubu kwa nani. Utubu wewe mwenyewe, kwa roho yako wewe mwenyewe. Utubu wewe kama wewe na uache. Ndio maana damu ya Yesu. Hapa ambapo tumekombolewa kwa neema, tunaenda mbinguni kwa neema. Hiyo sio maana ya hilo andiko. Andiko hilo maana yake, nataka nikupe maana sasa ilivyo, kwamba kabla Yesu hajaja watu walikuwa wakifa wanakaa wanasubiria, wanakaa kwenye makaburi wanasubiri siku ya hukumu. Manabii peke yao ndio walikuwa wakifa wanaenda mbinguni. Kwa hiyo Yesu alipokuja, alipofia msalabani, makaburi yalipasuka, watakatifu wakatoka. Toka siku hiyo mpaka leo mtakatifu akifa hakai kwenye kaburi. Hiyo ndo damu ya Yesu, anaenda mbinguni. Sawa. Wewe umepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Kuna nguvu uko nazo wewe. Ukiachana na jina la Yesu, kuna nguvu uko nayo wewe mwenyewe umepewa, lakini hujui wala huoni. Lakini umekuwa unaogopa majini, unaogopa mashetani, wanakupiringisha kweli kweli. Mtoto akiumwa kidogo umekimbilia kwa mganga. Umepata shida kidogo, umeugua kidogo, mbio. Ndio maana uliambiwa Ufunuo 21:8 kasema, bali waoga, wasioamini, wachukizao wote ni kiberiti. Hivi vitu vyote vimezungumzwa, kuna vitu ambavyo havionekaniki. Ile Mathayo 11:25, 11:12 amesema tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Sawa. Sasa hapa unafikiri ni nguvu za kula ugali? Yaani hizi nguvu zingekuwa hazihusiani na ugali, ungeshatafsiriwa kwamba ni nguvu zingine, labda ni nguvu za kunyanyua chuma, lakini hamna. Nguvu unazoambiwa hapa ni nguvu za kuwapiga hao mapepo, maana wewe umeshapewa hizo nguvu nazo za kuwashinda mapepo, kushinda mapepo mabaya. Na nikueleze bado nakufunua macho, kila mwanadamu anaishi chini ya jua, shetani ameweka mapepo kwa kila mtu, ila kulingana na mtu jinsi alivyo. Kama ni mchungaji, kama ni nabii, kama ni nani, umepewa kadiri ya jinsi ulivyo, kadiri ya cheo chako ambacho Mungu amekuwekea. Kwa hiyo wewe kama ni mchungaji, sijui kwa unakuwa na mapepo mangapi. Shetani ameweka mapepo kukulinda wewe mwanadamu, usijue habari ya Mungu, usisali, usifanye chochote cha Mungu. Wewe ushasikia habari kwamba wachawi hawataki kusikia habari ya Mungu? Ushasikia hizo habari? Hawapendi hayo mambo. Sasa nakwambia sasa, kuna nguvu uko nayo. Kwa shetani yuko ama kila mwanadamu ana mapepo, wengine yuko mmoja, wawili, watatu. Mimi Roho Mtakatifu alinionyesha walikuwa watano wanaonilinda ili nisifanye chochote, nisisali, nisifanye kitu. Yaani wewe tu mtu wa dunia hii, yani nisifikirie chochote kuhusu Mungu. Yaani mimi nione kwamba maisha ndio yameisha, kwamba hapa ndio tumemaliza, hii ndio dunia tuko nayo, hakuna kinachoendelea nje ya dunia hii. Kumbe ni uongo. Hao ndo mapepo wanafanya kazi hiyo. Kuchukia, kuwa na hasira, ugomvi, wote ni mapepo, hao ndo wanafanya hiyo kazi. Wewe kwa mwanadamu unaona ni vitu vya kawaida, kwa mshikia jirani yako, umevimba, umempiga mtoto wa mwenzio, unaona ni vitu vya kawaida. Yesu hanaga mambo hayo. Hakuna ugomvi wala hakuna chochote, ni amani tele. Kwa hiyo hayo yote magomvi na vitu vyote vinatoka kwa shetani. Vyote hivyo vinatoka kwa shetani.
Ugomvi, hasira, wewe umemchukia ndugu yako, uchoyo, vyote hivyo ni hizo zote ni roho. Sasa hivyo vingine hivyo vinakuwa ni vitoto vya mapepo. Kuchukiza hivyo ni vitoto. Hasira hivyo ni vitoto. Ugomvi hivyo ni vitoto, ndio vinafanya kazi. Na unajua mtoto huwa anakuwa, kwa hiyo na yeye anaendelea kukua. Kadri unavyozidi kukua unaendelea kufanya makubwa, dhambi zaidi inaendelea kukomaa kwako. Na yote Mungu alinionyesha. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi vitu vipo. Vipo kabisa, ila wewe hauoni. Mimi nimeona kwa sababu nimeshaenda mbinguni zaidi ya mara 20. Kwa hiyo hakuna kigeni, najua vitu vyote. Hata Yesu aliposema sasa nenda kaseme, sikuuliza yeye Bwana Yesu, sina PA, sasa nitaendaje kuanza kuhubiri? Sina maspika, sina nani ya kutangaza, nawezaje kufanya kazi? Hivyo sikuongea kwa sababu nilikuwa nimeshajua kila kitu. Kwa hiyo mimi hapa nakufunulia vitu ambavyo huvioni, vipo kwako wewe unaishi ambao huvioni. Na umeona dhambi ni nzuri, umeona unapendeza, haujui kinachoendelea nyuma ya pazia. Sasa wewe unayefanya hiyo dhambi na unaenda kanisani, Mungu anakuonaje? Ukisoma Isaya 66 mstari wa 3 imekwambia hivi. Isaya 66 mstari wa 3 anasema, yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu, na yeye atoaye dhabihu ya mwanakondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa, na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe, na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu. Naam, wamezichagua njia zao wenyewe, na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao, kwa sababu nilipoita hawakuitika, na niliponena hawakusikia, bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu, na kuyachagua nisiyoyafurahia. Tunajua kuna dini zinafukiza uvumba kwenye madhabahu. Kama unafukiza uvumba, una hereni imekaa kwenye sikio mpaka kwenye bega, sijui una rasta zako, ujue tu hapo naabudu sanamu. Ndio maana nimekwambia kanisani shetani yupo na wewe ndio umemuita. Kama unafanya hivyo unaenda kutoa matoleo, umeambiwa hapa na wewe kama unapeleka damu ya nguruwe. Yaani kwa maana Mungu hayupo na wewe kabisa, yaani uko unalijua ile Mungu hayupo na wewe kabisa. Kwa hiyo nikikueleza habari hizi, mtu anasema mimi nimefanya kazi kanisani miaka 20, miaka 50, sijaona mambo haya inakuaje? Rudi nyuma, jiangalie mwenyewe. Rudi nyuma, rudisha fikira zako nyuma, ujitazame, uko sawa? Si kwa sababu unapata. Nimeshakueleza kwa nini unapata. Ila kumuona Mungu, rudi nyuma ujitafakari. Rudi nyuma ujiangalie kwenye hivyo vitu. Upo haupo? Huu ndio ukweli ninaokueleza. Sikwambia habari ya uongo, na kueleza ukweli. Na tutakuwa tuseme ukweli ili siku inapofika watu wameshajua ukweli ni upi na uongo ni upi. Wenye shingo ngumu wataendelea kufanya hivyo vitu. Na bali wenye hekima watakuwa wameshajua mambo haya na kuyaacha na kujua wakati wa mwisho ukoje. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukija Isaya 59, ule mstari wa 8 anasema, njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika mienendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka, kila apitaye katika njia hizo hajui amani. Kwa sababu hiyo hukumu ya haki ii mbali nasi, wala hakuna wala haki haitufikirii. Tutazamia nuru na kumbe giza. Tutazamia nuru na kumbe latokea giza. Tutazamia mwanga lakini twaenenda katika giza kuu. Umeona sasa? Wewe unayeenda kanisani na madhambi yako, unategemea kwamba utaona ufalme wa Mungu, utaenda mbinguni, lakini mwisho wa siku unaishia kuzimu. Ili andiko halina fumbo. Nitasema ni fumbo kama ningekuwa sielewi maana yake. Hakuna fumbo hapa. Hii inakuelezea wewe unayefanya dhambi. Kwani anayevaa hereni haendi kanisani? Saenda kanisani na anaomba pambio na anatumaini kabisa kwamba Mungu Bwana, mimi nitaenda mbinguni. Mtu anasali, anatoa kila kitu anachotakiwa kutoa, anatoa.
Lakini ana suruali, ana vinguo vya kubana. Ana wigi, ana nywele za bandia, ana kope za bandia, na kanisani anaenda kila siku. Sasa unafikiri andiko ni la wewe sasa ambaye uko hivyo? Lakini kama ningekuwa sijui mambo haya, ningekwambia hili ni fumbo, halihusiani na mambo hayo. Hakuna fumbo hapa, kila kitu kiko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakuja kwa wasioamini, ambaye wewe inawezekana wewe kweli haujavaa suruali, uko vizuri kabisa, haujajipodoa, hujafanya chochote, lakini hauamini. Lakini una hasira, una machukizo, magomvi. Yaani wewe ukielezwa kitu hutaki kuamini, inakuhusu. Na wewe ni kiberiti, kwa sababu kote imeshaambiwa. Wewe ukiambiwa habari za, ukisikia habari za Mungu unasema huyu naye kaja kusema nini hapa? Njaa zimemleta. Na wewe nawe unahusika na moto. Mimi sio wa kwanza kueleza mambo haya, sawa. Najua kuna watu mshasikia wameshasema kwamba wameenda mbinguni na wamerudi na wamepewa maagizo ya kufanya cha kusema. Ukienda mbinguni usifikiri kwamba Yesu atakuagiza uende ukafungue duka, uende ukauze nguo. Hapana, utengeneze watu wake waliopotea. Kwa hiyo kama umefuatilia sana shuhuda za watu, ushasikia mtu anasema akiambiwa nenda kasimulie mambo haya ukatangaza, anasema Bwana hawezi kuniamini, nani atakaye niamini? Umeona? Sasa mwisho wa siku wanaambiwaje? Wanaambiwa wewe nenda kaseme. Habari ya mtu haamini wala anaamini wala hata amini haikuhusu, sio kazi yako. Sio kusikia vitu kama hivyo. Zipo shuhuda za hivyo. Anaambiwa wewe umeambiwa nenda kaseme kwamba watakuamini au hawakuamini wewe haikuhusu. Sio? Sasa nataka kumwambia huwa kuna nini hapa sasa. Nataka nikufunulie sasa ujue. Nikufunulie siri ili uone. Kinachotokea ni hivi. Sawa, wewe ambaye hauamini. Kitu ambacho ukioni kinatokea ni hivi. Unaposikia habari yoyote ile ya Mungu, uwe kwenye gari, uwe kwenye basi, uwe stendi, uwe kanisani, uwe njiani, popote pale ulipo, ukisikia habari ya Mungu, mbinguni wana taarifa, kuzimu wana taarifa. Kwa hiyo mtu anayetoa hiyo habari, kinachofanyika mbinguni anatoka malaika anakaa mkono wa kulia, na kuzimu anatoka pepo anakaa mkono wa kushoto. Unaposikiliza lile neno, usipoliamini, umempa nafasi ya mkono wa kushoto shetani, anaendelea kufanya kazi na wewe, na utaendelea kufanya dhambi. Utaendelea tu kuwa mfanya dhambi hivyo hivyo, utaendelea tu kuona mambo ya kawaida, na utajipa mawazo mazuri ambayo yanakufaa mwenyewe hivyo hivyo. Lakini ukiamini, utampa nafasi malaika wa mkono wa kulia, ndipo utavoona mabadiliko kwako. Unaacha dhambi, unaacha hiki, unaacha hiki, na unakaa kwenye njia iliyonyooka. Kwa hiyo kwenda kuzimu, kwenda mbinguni, wewe ndio unayechagua. Unavyoambiwa habari za Mungu, kuna malaika wanakuwepo. Yaani hawa malaika hata mchawi mwenyewe haoni. Nikwambie sasa, hata mchawi mwenyewe haoni, kwa sababu Mungu ndiye aliyeumba vitu vyote na ana uwezo wa kila kitu. Shetani anashuka anakuja kanisani unaposali wewe, hata mchawi mwenyewe hamuoni. Ila kuna kiwango, ukishafikia hicho kiwango ndio unaweza kuona kama ni Mungu au ni shetani, ndio unaweza kuona utakapofikia hicho kiwango. Kama vile wachawi wanaofanya kazi na shetani, lakini hawajawahi kukutana na shetani mpaka wafike kwenye level ndio wanaweza kuonana na shetani. Sawa? Na ndivyo ilivyo kwa Mungu, mpaka ufike level fulani ndio unaweza kuonana na Mungu, ukaonana na huyo Yesu. Kwa hiyo ndugu zangu, nikueleze ile habari ya kwenda mbinguni. Ngoja kwanza nikueleze habari ya wafungwa waliokuwa kwenye magereza ya kufungwa. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa kwenye magereza ya kufungwa, Kama tulivyosema Isaya 42 mstari wa 7, ambao wamefungwa kwenye magereza, watu ambao ni wako wazima wanaishi, lakini wapo kwenye magereza wamefungwa. Hawa wote ni wale watenda dhambi. Wote. Nakwambia unafanya dhambi, unaenda kanisani, uko chini ya shetani. Mungu hawezi akakaa hapo wala hana hata muda. Ukimwona Mungu kaja hapo, basi kaja kwa mtu wake ambaye ni mtakatifu. Basi ndio kinachotokea hapo. Kama ilivyotokea hapo kanisani hapo tarehe 4 ya mwezi wa 10 huu, Mungu aliposhuka hapo kanisani. Hapo nilipokuwa ninasali siku hiyo, kanisa la TAG hapo Kahama hapo. Sawa. Kwa hiyo shetani anawamiliki watu. Kinachotokea wewe unayefanya dhambi uko chini ya magereza, uko kwa shetani unatumikishwa. Sawa. Na ndio maana unaona maisha yako wakati mwingine hayaendi, unajifariji unasema Mungu ndo ameamua, Mungu ndo anatoa riziki, lakini uko chini ya shetani. Shetani ndo anachukua baraka zako anawapa watu wengine kwa sababu wewe uko chini yake. Chochote kinachotokea mbinguni shetani anakiona. Kwa hiyo chochote unachobarikiwa shetani anakiona. Kwa hiyo kwa sababu umetumia vitu vyake amekuchukua huko chini yake. Kwa anachukua mali zote na kunyang'anya. Sasa wale vijana unaonaga vijana wanaokaaga ni vibaka, wanaporapora watu alafu anapeleka mali kwa bosi wao. Alafu bosi wao ndo anawapangia cha kuwapa. Mtu kaiba yani mtu kaiba kanusurika kifo uhai wake, kaiba sijui milioni 1 alafu anampelekea mtu anampa shilingi 10,000. Unaona hasara iliyopo hapo. Na ndivyo ilivyo sasa kwako wewe. Wewe unaona uzuri wa hivyo vitu ambavyo unavitumia wewe, unaona vinapendeza sana kwako, lakini shetani, yani Mungu alichokupangia ni kikubwa kuliko hata hivyo vitu. Yaani ni kikubwa mno kuliko hivyo vitu. Lakini kwa sababu uko chini ya shetani, kwa shetani anaendelea kudanganya, anakupa vitu vidogo vidogo hivyo, vitu vikubwa anawapa wale wanaotoa sadaka, makafara ndio anawapa. Yaani wewe unajipamba na kujibodoa kwa shetani, wewe ni kama kibarua. Tunajua kibarua jinsi alivyo. Wote tunajua kibarua jinsi alivyo. Hanaga mbele wala nyuma, maisha ni magumu. Sio? Na wewe ndio jinsi ulivyo. Unajipodoa, unajipamba, unajiremba, unaenda kanisani, uko chini ya shetani, uko kwenye magereza ya shetani. Sawa? Magereza ya kuzimu. Kwa hiyo wewe kwa shetani ni kama kibarua. Alafu mchawi kwa shetani ni kama edimeni. Alafu wale matajiri wanaopata utajiri wa kishirikina, wameua ndugu zao, wamefanya hivi, wamefanya hivi, wale ndio kama mabosi ambao wanakaa naye na kujadili mambo mengine. Umeona? Kwa hiyo mchawi ni edimeni wa kufanya wewe uendelee kufanya dhambi. Na wewe ni kibarua shetani, unafanya dhambi ambayo havikusaidii chochote. Zaidi wewe unapata hasara na roho yako. Shetani ana vitengo vingi sana amegawa. Ndio maana unakuta mchawi hata akute pesa ndani kwako hawezi akaichukua, kwa sababu ndio mkataba wako umemwambia hivyo kwamba wewe kazi yako utakuwa unafanya watu wafanye dhambi, unawaroga watu waende kwa waganga wa kienyeji, ndio kazi yako. Watu wapate tabu, ndio kazi yako. Sawa. Na yule mwingine ameambiwa, bwana wewe utapata utajiri, kazi yako sio kuroga. Wewe sisi tunataka ufanye hivi na hivi na hivi. Basi ndio kazi yao. Na mapepo wapo juu ya anga, kazi yao ni hiyo. Hakisha hakuna mtu anayepata habari yote ya Mungu wala kupenda penda mambo ya kanisa wala kupenda penda habari zote za Mungu. Kwa ndivyo shetani alivyogawa. Kwa hiyo ni kibarua ambaye huna faida, hasara hasara ni kwako wewe na roho yako. Kwa hiyo utakuja kujikuta maisha yako ya hivyo hivyo, na shetani anachokifanya kutoa kumbukumbu zako, uelewe kinachoendelea. Mimi nimeshuhudia Mungu amenipeleka huko kote. Amenipeleka kuzimu kote huko. Amenipeleka kwenye hicho chuo cha manabii wa uongo na nikawaona wengine wanajua, wengine siwajui. Unajua manabii wa uongo wako dunia nzima, kwa hiyo huwezi kuwajua wote. Kwa hiyo ninaowajua niliwajua na nisiowajua ndio hivyo. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wengine niliwakuta huko huko ni wazima kabisa, huko wanatembea kabisa na shughuli zao, lakini wao kwenye magereza huko kuzimu wamefungwa. Yaani mtu anatembea kabisa anaona maisha yanaenda yako vizuri, lakini kumbe roho yake iko chini kule. Kwa mwili unaongozwa na pepo. Mwili hauongozwi na roho ya Mungu, unaongozwa na pepo. Kwa hiyo ndio maana mtu anapoombewa pepo yule kabla hajamtoka mtu, lazima kwanza yule mtu aje. Ile roho yake kwanza mpaka ije ndio yule pepo anaondoka.
Pepo unapomwombea mtu, pepo toka, pepo hawezi akatoka kama ile roho ilikofungwa kule haijaachiwa. Hawezi akatoka. Lazima ufungue kule. Akitoka kule, roho ile ikitoka kule ikiachiwa, ndio ile pepo anaondoka. Kwa sababu pepo akiondoka kwenye mwili na roho imefungwa kule, huyu mtu anakufa. Unakufa. Kwa sababu roho si bado iko chini, imefungwa, iko kwenye magereza imefungwa, na mwili unaendeshwa na pepo. Kwa hiyo pepo akiondoka, nini kinachotokea? Roho maana yake si bado imeshikiliwa, maana yake haina mamlaka ya kuja tena kwenye mwili. Mwili unakufa. Kwa hiyo pepo hawezi akaondoka mpaka yule mtu aachiliwe, ndio pepo anaondoka. Kwa hiyo haya mambo yapo na nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Nikwambie tu kwamba kuna mtu mmoja nilimtoa nikamweleza sana. Mwisho siku ananiambia, wewe bwana, mambo yako wewe unaongeongea tu mambo ya hayo mambo bwana, sijui mambo ya Mungu Mungu, lakini hajui kilichopo nyuma yake. Shetani alishindwa kuvumilia hiyo issue, ilikuwa ni kubwa sana. Na ndipo akatengeneza watu waje kupambana tena na mimi. Nijuaje kama shetani ndo amefanya hivyo? Kwa sababu shetani wa watu wataka, kuna mtu alikuwa anataka utajiri. Sawa. Alipoenda wakakusanyana wote wakaenda kwa mganga kienyeji. Yote Mungu amenyonyesha mpaka mazungumzo kila kitu. Wakaenda kwa mganga kienyeji. Alafu mganga akawaambiaje? Akamwambia yule bwana, tutakupa nyota ya mtu fulani. Yule yule ambaye nimekusha mtoa. Na mimi nikajua kwamba kwa sababu mimi ndio nilifanya hiyo kazi ya kumtoa yule mtu, hawezi tena kumpata yule mtu mpaka wapambane na mimi. Wakuweza kupambana na mimi ndio atamweza huyo mtu. Kwa hiyo nikawa najua vizuri tu. Na mimi nikasema safi. Kwa sababu Mungu wangu ni Mungu mwenye nguvu, acha nipambane. Kwa kiwango kikubwa cha imani hicho kionyesha kwenye hiyo vita ndio kiliweza kunifanya nikafika mbinguni na kupelekwa chuo cha Biblia ambacho kiko mbinguni ambacho nimeweza kusoma huko. Kwa hiyo nisipoenda sijui kwa nini sijaenda, lakini malaika mwenyewe anakuja ananifundisha usiku kabisa. Sio habari ya ndoto, sikwambia habari ya ndoto wala habari ya kuota. Vitu ambavyo vipo vinaendelea. Kama wachawi wanavyo hivyo, mchawi akienda kuroga huwa anaenda kuroga akiwa ameota ndoto. Mchawi yani mchawi anavyoenda kumroga mtu huwa anaota ndoto kwamba anaroga mtu, au huwa anaenda kabisa moja kwa moja kwamba anajua anaenda kufanya anachoenda kufanya ni nini. Sasa ndivyo ninachokuambia hicho. Usifikiri kwamba ni ndoto. Kwa hiyo nilipokuwa nikienda mbinguni nilikutana na shetani ananishtaki kabisa. Shetani ananishtaki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipeperushi na viandaa na kitabu naandaa kwa ajili hicho kitabu kitaitwa Agano la Unyakuo. Yaani nitaeleza vizuri kabisa kama kitakuwa na kurasa kama 20 au 30. Nitaeleza vizuri habari ya kuzimu na dhambi unayoifanya na maelfu ya watu wanaenda kuzimu. Na Biblia imeshaeleza mambo yote. Na jinsi unavyoomba, vifungu vya Biblia ambavyo vimeelezwa lakini umeshindwa kuvielewa, nyuma yake kuna nini ambacho kipo juu ya neno hilo. Sawa. Kwa hiyo jumbe ziko kama ngapi? Ziko kama 6. Ya kwanza ambayo Yesu alitoa, ya ambayo Yesu alitoa mwezi wa Agosti tarehe 24 mpaka 30 2020, na Mungu ambaye alitoa mwezi wa 10 tarehe 4 Jumapili kanisani. Kwa hiyo hapa kwamba Yesu alinionyesha nini kinatokea mtu anapoomba, na ndo akanieleza tena siku zimeisha na dhambi wanayoifanya watu wa Mungu. Lakini hapa ni bado nilikuwa bado sijakueleza habari ya hiyo mwaka wa mwisho, mwaka wa unyakuo 2666. Hiyo ndio nitakuja kueleza tena. Hiyo ndio ambayo sijakueleza na nini kinatokea mtu anapoomba, na hiyo nakueleza. Mungu mwenyewe alishuka hapo akatoa ujumbe juu ya mchungaji na mimi mwenyewe, na tatu ni ujumbe kwa watu wote. Najua ni kitu gani kilichokuwa kimetokea hapa kanisani hapa katika kanisa la TAG hapa Kahama. Ni kwamba hivi Kulikuwa kuna ugeni juu ya kongamano la mkutano ambao tumeona limefanyika tarehe 12 mpaka tarehe 15 mwezi 11. Kwa hiyo wazungu walikuwa wanapita kuhamasisha juu. Kwa hiyo wakati mchungaji anataka kumkaribisha huyo mgeni, ndo akazungumza hayo maneno kwamba wanakuja kwa ajili ya kongamano hilo kuhamasisha kwamba Yesu atarudi mwaka 2033. Umeona, kwa tuwe tayari, tuwe tayari tuanze sasa kujitakasa. Kwa hiyo ndo Mungu alishuka kwa spidi ya ajabu, lakini aliposhuka mimi sikumuona. Nilikuwa nasikia sauti inaniambia niende nimnyang'anye mchungaji maiki, nimzuie asizungumze hizo kauli. Ni kauli za kibinadamu, mambo ya kibinadamu. Kwa Mungu hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa nikajiuliza mimi ni mgeni kwenye kanisa, afu ghafla na ndio hivyo kuna wageni wazungu, afu naenda kumnyang'anya mchungaji maiki, da itakuwaje? Kwa hiyo palikuwa na kaugumu kidogo, lakini baadaye nilipoona kiganja cha mkono wake cheupe, ndipo nikagundua huyu sio malaika, ni Mungu mwenyewe. Na kwenye kiganja cha mkono alinipa peni, kile kiganja cha mkono kile kinipatia peni. Peni unaijua peni? Maana yake ndio nilichokuambia kwamba lazima nikuandikie kitabu na agano litakuwa kitabu kitaitwa Agano la Unyakuo. Yote itakueleza yote. Mwaka wa mwisho, damu ya Yesu, mwaka wa unyakuo na mwisho wa dunia nzima. Yote haya yapo kwenye kitabu cha Ufunuo. Na ni kitabu cha Ufunuo nilipewa kama zawadi, kama zawadi kutoka mbinguni, kukielewa sawa sawa na kukitambua vizuri. Najua watu wengi wameshasikia kwamba hakuna mtu anayezungumza kwamba Yesu anakuja mara ya tatu. Kila unayesikia ni mara ya pili, mara ya pili, mara ya pili, mara ya pili. Nikwambie tu mara ya pili Yesu atakavyokuja, atakuja yeye kama yeye na hakuna fujo yote itakayotokea. Si kwamba makaburi yatatikisika, si milima itatikisika. Atakuja yeye kama yeye kumchukua bibi harusi wake, kuchukua watu wake, kanisa lake, basi kwenda kufanya sherehe. Baada ya hapo dunia itakuwa chini ya shetani. Kwa hiyo watu baada ya hapo itakuwa ni shida, mateso, mtindo mmoja. Kwa Yesu hata kuwepo wakati huo, na wasema mtaita wala sitaitika. Mtatafuta kwa bidii msinione. Kwa sababu atakuwa yupo kwenye sherehe, atakuwa yuko mbinguni anaendelea na sherehe. Sawa. Sherehe itakuwa imeisha. Ndipo atakapokuja na jeshi la malaika kuja kuangamiza dunia yote. Hapo ndipo makaburi yatapasuka. Sawa. Hapo milima itatikisika na milima itaondolewa. Ndipo anasema wafalme watajificha kwenye mapango, wakisema imefika siku ya mwenye haki, nani anayestahili kusimama mbele zake? Nani awezaye kusimama mbele zake? Ndio hiyo mwaka wa mwisho atakayepokuja mara ya tatu. Kwa hiyo kila kitu ni mara tatu. Ujumbe wa Yesu ni mjumbe tatu, na Mungu mwenyewe ni jumbe tatu, sawa. Na Yesu mwenyewe anakuja mara tatu, mara ya tatu. Kwa kila kitu ni mara tatu. Mungu amejigawa mara ngapi? Mara tatu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kila kitu ni mara tatu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa Mungu alivyoondoka akaacha ujumbe. Zaburi 4 mstari wa 2 mpaka wa 6 inasema, enyi wanadamu, hata lini utukufu wangu utafedheheka? Je, mtapenda ubatili na kufuata uongo? Bali jueni ya kuwa Bwana amejiteulia mtauwa, Bwana atasikia nimuitapo. Muwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Toeni dhabihu za haki na kumtumainia Bwana. Wengi husema, nani atakayetuonyesha mema? Bwana atuinulie nuru ya uso wako. Huu ndio ujumbe aliuacha Mungu mwenyewe. Huyo Mungu aliyekuwa anamsikia akina Musa, akina Ibrahimu, ndo aliuacha. Si kwamba Mungu hayupo, yupo, ila umuoni kwa sababu unafanya dhambi. Atakaje na wewe? Na kama Mungu alikuwa hajaonekana miaka yote, basi kwa watenda dhambi walikuwa ni wengi. Ndio maana Mungu hajaonekana miaka yote hiyo. Kwa hiyo sasa umeona hapa alivyokuambia, tafakarini vitendo vyenu na kutulia. Toeni dhabihu za haki. Toeni dhabihu za haki. Kule kule tunarudi kule kule. Mnafanya dhambi, mnaona kama mnaenda kutoa dhabihu. Ni kama umepeleka damu ya nguruwe. Hapa huwezi kuelewa hii, kwa sababu vitu nazungumza vitu ambavyo yani ni kitu cha ndani zaidi.
Ndio maana mtu anafikiria, kwa sababu mwanadamu anafikiria juu juu tu, afikiri ndani zaidi. Maana kwambia mtafakari na utukufu wake utafezeka mpaka lini? Hai mtu anakuambia habari za Mungu unadharau. Hutaki kuelewa. Kwa sababu ujumbe mpaka mtu akubali uingie kanisani kwake uelezee, basi ujue mtu ana Mungu. Vinginevyo hawezi kukuruhusu. Kwa sababu huu ujumbe ni mzito, na ujumbe ukiusema utabadilisha watu. Hata kama mtu atachukia, lakini utambadilisha. Nikwambie tu, hata ninapohubiri nimeshaambiwa kabisa, nikihubiri nisitegemee kwamba nitapata kitu kwa mtu. Lakini mtu anayesikia atapokea kutoka kwenye hichi ninachokizungumza. Ataacha hivyo vitu. Lakini sio mimi nitegemee kwamba nitahubiria watu wanipe sadaka, sio wanipe vitu kama hicho hakipo, nishaambiwa kabisa. Kwa sababu ni unaongelea ukweli. Ukweli kabisa, na watu hawapendi kuambiwa ukweli. Wamezoea uongo, kuambiwa uongo, kuambiwa maneno laini kama Isaya 30 inavyoeleza. Watoto hao ni watoto, ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto ambao hawataki kusikia sheria ya Bwana. Waambia waonaji msione, manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, maneno yadanganyayo. Ndio watu wa sasa hivi hawataki kuhubiriwa ukweli, hawataki kuambiwa ukweli, wanataka kuambiwa maneno laini yadanganyayo. Hasara ni kwako wewe na roho yako. Hasara ni wewe na roho yako, sio Mungu. Mungu ana watu wengi tu, wengi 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 wengi. Kwa hiyo ukweli kwamba eti nikisema ukweli washirika watakimbia kanisani. Sasa unaposema uongo unashirika 2000 hakuna anayeenda mbinguni. Hii imesaidia nini sasa? Inasaidia nini? Hakuna inachosaidia. Washirika 10,000 lakini utaki kusema ukweli hakuna anayeenda mbinguni, wote wanapotea. Ni heri ukasema ukweli, mwenye kuondoka aondoke, hata ukibaki na watu 10, lakini wamesimama kwenye kweli. Mbinguni hata akienda mtu mmoja ni sherehe kweli kweli, kwa sababu maelfu ya watu wanaenda kuzimu masaa 24, foleni ya kuzimu haikauki. Masaa 24 mara miaka yote foleni haikauki. Lakini mbinguni nakata miezi 6 anaingia mtu mmoja, lakini foleni ya kule ipo tu, ipo tu inaendelea. Kwa muona jinsi ilivyo. Kuzimu haishibi wala macho ya mwanadamu haishibi. Macho ya mwanadamu hayachoki kufanya dhambi. Hayachoki kufanya dhambi. Kila siku wewe unatafanya dhambi tu. Kila siku unafanya dhambi. Umemwona mwanamke mzuri umemtamani. Umeona sherehe, wewe una mwanamke anapoda ngapi? Ukienda kwenye meza zao utakuta mtu anapoda hata 3, 4. Lakini bado akiona poda nyingine dukani anataka inunue. Ana wanja mbili, akiona tena wanja mwingine dukani anasema huu ni mzuri kuliko ile niliyoacha nyumbani, unanunua. Ukiona suruali anasema hii ni nzuri kuliko ile nilikuwa nayo nyumbani, unanunua. Macho hayashibi. Macho hayashibi. Sasa wewe ukiona kitu kizuri, nataka nikwambie ili ujiepushe na hivyo vitu. Ukiona kitu kizuri, usifikirie namna kitakavyokupendezesha, usifikirie namna itakavyokula raha. Ukimwona mwanamke mzuri kavaa na sketi ya kubana, fikiria moto unaokusubiri. Kwamba nikimfuata huyu dada alivyopendeza hivi, kuna moto. Nikitumia hivi vitu kuna moto unaningoja. Basi ukifikiria hivyo utaacha hivyo vitu. Lakini wewe baada ya kuwaza moto unawaza raha, ndio matatizo yake. Utaendelea kufanya dhambi na utaona dhambi ni nzuri. Na hata ukiambiwa utakataa. Waambie utasema niache mambo ya dunia, hii mambo ni mazuri. Kwambia hivi, mbinguni kuna vitu vizuri kuliko vitu vya kidunia. Yaani ungejua, ungeona kwa macho yako, usingekuwa mbishi hicho unachoambiwa. Yaani usingekuwa mbishi. Ila kwa sababu hauoni. Na huoni kwa sababu unafanya dhambi, huwezi kuona. Huwezi kuona. Sasa nataka nikueleze ile habari ambayo nilikwambia kuhusu mwisho wa dunia. Sawa. Baada ya kueleza kwamba nini ambacho watu wa Mungu wanafanya kwenye kanisa ambapo hawatakiwi waache na hivyo vitu. Sasa hivi nakuja kueleza mwisho wa dunia. Sawa. Mwaka wa mwisho ni upi? Sawa. Mwaka wa mwisho ambapo unyakuo utafanyika ni mwaka wa 2666.
Huo ndio mwaka wa unyakuo. Maana yake kwa mwaka huo ndipo shetani atatolewa kwenye minyororo. Kwa shetani hawezi kuachiwa kwenye minyororo wakati Yesu bado hajanyakua kanisa lake, bado hajachukua watu wake. Kwa hiyo Yesu atakapochukua watu wake ndipo shetani atafunguliwa kwenye minyororo. Naye Biblia imekwambia naye atatawala muda mchache kwa miezi 40, ambayo ni sawa na miaka 3 na nusu. Miaka 3 na miezi 6. Na manabii wa Mungu wale wawili waliovikwa watakaovaa magunia watatawala miaka siku 1260, sasa na miaka 3 na miezi 5 na siku 11. Kwa hiyo baada ya unyakuo 2666, hapo nilikwambia ameniambia kwamba ni siku ya Jumamosi. Ila ni Jumamosi ipi, ya saa ngapi, ya mwezi gani, sawa, ya wiki ipi ndio haijulikaniki. Ukiangalia mwaka una miezi 12. Kwa katika miezi 12 ndio huwezi kujua kwamba ni mwezi upi, ni wiki gani. Kwa mwaka kuna Jumamosi ngapi? Tunajua. Zote hazifanani. Sawa. Kwa ndivyo ilivyo. Sawa. Kwa hiyo neno linasimamia hapo. Lakini mwaka unajulikanika kihesabu. Ufunuo 13:18 imeshasema ni 666. Sawa. Ndipo shetani atakapopata mamlaka. Kwa hiyo Yesu atakapokunyakua kanisa lake atakaa ndani ya miaka 7. Sawa, ndipo atarudi tena kuja kuangamiza dunia na malaika na jeshi la malaika. Kwa hiyo atakapokuja, lakini kabla Yesu hajaja kuna matukio yatakuwa yanaendelea kutokea. Matukio ya ajabu ajabu. Sawa. Ambapo si kwamba siku atakavyokuja ndio milima itatikisika, hiyo ni mara ya tatu atakavyokuja tena. Sawa. Na makaburi yatapasuka ni mara ya tatu, kwa sababu atakuja kwa nguvu zote na kwa ajili ya kuangamiza kila kilichobakia. Kwa hakuna atakayeweza kusimama mbele zake. Kwa sababu maana yake unyakuo ushafanyika. Watakao kuwa wamebaki ni watenda dhambi. Watakao kuwa wamekufa kwa kujitoa wenyewe kwa damu zao wenyewe, kwa kuuawa kwa ajili ya Kristo, hao ndio watakaofanyaje? Watakao kuwa naye mkono wa kulia. Hapa nakwambia wengi wengi watakuja mkono wa kushoto. Wengi watasema Bwana tulifanya hivi na hivi na hivi. Tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya unabii kwa jina lako. Sio wale waliokwenda mbinguni kabla ya unyakuo na baada ya unyakuo. Wa mbinguni anabaki kuwa mbinguni. Ila wale ambao watakuwa watakatifu ambao watakufa baada ya unyakuo kupita, yaani yule mtu ambaye atakufa kwa ajili ya Kristo, akaoa kwa ajili ya Kristo, kwa sababu shetani ndio atakuwa anatawala dunia. Kwa wao watakaooa kwa ajili ya Kristo, wale ndio watakaotoka kwenye makaburi, watakaja watakuwa mkono wake wa kulia watakatifu hao. Kwa sababu damu ya Yesu ikishatoka, mtakatifu akifa naye atasubiri kwenye kaburi, kama nilivyokuwa nimekueleza mwanzo. Kabla ya kipindi cha kabla Yesu hajaja, watakatifu walikuwa wanasubiri kwenye makaburi. Baada ya Yesu kufia msalabani, ndio makaburi yakapasuka, watakatifu wakatoka. Natoka hapo hakuna mtakatifu aliyekufa akakaa kwenye kaburi. Kwa hiyo ndivyo itakavyokuwa. Sawa. Baada ya unyakuo kutoka, watakatifu tena wakifa watasubiri kwenye makaburi. Lakini manabii peke yake, kama ilivyokuwa mwanzo mpaka kuja kwa Kristo, manabii peke yake ndio alikuwa hawezi kukaa kwenye kaburi. Akifa aenda mbinguni moja kwa moja. Kama kufunua ilivyokueleza na yenyewe, manabii wake wawili wataondoka, wataenda mbinguni, sio? Na watu watastaajabu sana kwenye malango ya mji walipokuwa wakitegemea wamewakomoa kwa kutokuwazika, sio? Kwa hiyo mimi sisemi nje ya Biblia wala siongezi neno wala kupunguza neno, isipokuwa Biblia imeonekana fumbo, kitabu cha Ufunuo kimeonekana ni fumbo kwa sababu haijulikani kwamba wapi inapoanzia na wapi kinapoishia. Ndio maana asilimia kubwa kama ushafahamu, watu wengi wanaishia kwamba ufunuo, yani kwamba Yesu anakuja mara ya pili, mara ya pili, mara ya pili, mara ya pili. Hakuna sehemu mtu alisema kwamba Yesu anakuja mara ya tatu, sio? Sasa hii ni zawadi ambayo mimi nimepewa mbinguni, kukifunua, kufunua, narudi tena pale pale, kufunua macho ya vipofu. Sasa kukufunulia wewe juu ya kitabu cha Ufunuo. Sawa, ni zawadi nimepewa kukijua vizuri kwamba kinaanzia wapi na kinaishia wapi. Kwa hiyo matukio yatakuwepo kabla Kristo kuja. Utasikia tu Marekani kumetokea hiki, sijui wapi kumetokea hiki, wapi kumetokea hiki. Atakapokuja mwenyewe sasa atachukua kanisa lake na kwenda. Yaani sio kwamba akija kitatokea tukio kubwa la ajabu, matukio yataendelea kutokea tu. Tunaishi kwamba likitokea Marekani tunajua gharika au ni nini kimetokea Marekani, tunaendelea kuishi. Likitokea si kwetu hivyo hivyo. Kwa wengine inakuwa hamna. Na Biblia imeshasema na matukio yote yatakayokuwa yakitokea, watenda dhambi ndio watakuwa wanakufa. Watenda dhambi tu ndio watakuwa wanakufa.
Kwa maana watu wa Mungu watakuwa hawafi. Hakuna atakayekufa. Kama atakuwa mzima mpaka siku anapokuja mwenyewe, hiyo sana siku, basi hata mtu atanyakuliwa. Kwa ndivyo ilivyo. Shetani yuko kwenye minyororo, watu wake wanafanya kazi, yeye bado hajafunguliwa. Akifunguliwa ndugu, wewe unajifanya jeuri, utanyooka. So mtu anajifanya mimi jeuri, mimi anibabaishi mtu, subiri mwenyewe afunguliwe ndio utajua. Ndio maana amekwambia Biblia imesema amepewa muda mchache, naye akapewa muda mchache kutawala miaka 3.5. Yaani huo muda miaka 3.5 wewe unaonaga mifupi, utakuja kuiona ni mingi kweli kweli. 2666 ni kuna ujio wa Kristo katika mwaka wa 666. Baada ya unyakuo dunia itaangamizwa, yani itaisha kabisa mwaka wa 2673 na siku 21. Naomba unielewe vizuri tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Ujumbe huu nakuomba ndugu yangu, kama unaweza usambaze kila mahali. Ninavyokuletea ujumbe huu, nimerekodi mahali hapa, usifikiri ni kitu rahisi. Shetani ameshafuatilia sana juu ya ujumbe huu usifike. Na nimepambana kweli kweli mpaka sasa hivi unavyoona. Sio kitu kidogo. Ndio maana nimeona nikwambia kwamba watu wanahangaika, wanaona maisha ni magumu. Hususan wasichana wanaona maisha ni magumu, kumbe shetani ndo amekazana kuwekeza, yani kila siku anabuni miradi ya kuwashika wanadamu kwa sababu muda umeisha. Muda umeisha. Mradi wa urembo sasa hivi ndio umeshika kasi. Sasa hivi tena kuna mradi tena wa nini? Wa matoi. Viungo bandia vya nani? Vya kiume na vya kike. Sawa. Watu wananunua kwa fujo. Hiyo ndio ni miradi. Shetani anawekeza kwa nguvu zote. Anajua kabisa muda umeisha. Na ndio maana sasa hivi tunaona wachungaji ni wengi. Makanisa ni mengi. Usifikiri ni kitu cha mchezo mchezo. Kwa hiyo unaposema huyu mchungaji ni wa uongo, basi lazima wewe unajua kweli. Kama hujui kweli, heri ukae kimya, kwa sababu mpumbavu akikaa kimya ataonekana na busara kuliko kuongea. Biblia yote imeshasema. Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, mwaka wa 2673 na siku 21 ndio mwisho wa dunia yote. Ndio Kristo anakuja kwa mara ya tatu kuisha, kumaliza ulimwengu wote. Kwa atakavyokuja mara ya pili 2666 siku ya Jumamosi, ila mwaka ila ni Jumamosi ipi ya mwezi gani, saa ngapi, ya wiki gani, ndio haijulikaniki, kama Mathayo 25 alivyokueleza. Kwa ndivyo ilivyo. Narudia tena, 2666 ndio mwaka wa unyakuo. 2673 na siku 21 ndio mwisho wa dunia yote. Ndio maana Mungu amekazana kuwafunua watu wengi. Mimi sio wa kwanza, angalia. Angalia mwenyewe, mimi sio wa kwanza. Watu wengi wamefunuliwa kuhusu watu waache, kuambia watu waache dhambi. Sawa. Kwa Mungu sasa amekuja kwa spidi kubwa kuhakikisha mpaka siku hiyo itakapofika watu wameshaujua ukweli ni upi na uongo ni upi, ili atakapokuja afanye unyakuo, achukue watu wake. Kwa sababu sasa hivi Mungu aliposhuka hapo Kahama, baadaye nilivyokuja Bukoba, alichonionyesha nikwambia utabisha, lakini kwambia hivi, kufunulia macho vipofu na kueleza usiyoyaona. Alichonieleza, makanisa ni mengi sasa hivi, ni mengi mno, lakini hayamsaidii mtu kuingia mbinguni. Huo ndio ukweli nakupa. Yaani kanisa halimsaidii mtu kuingia mbinguni. Wakati ilipo kwa ajili ya kumtengeneza mtu kiroho, lakini sasa hivi hakuna, bali dhambi ndio imeshika nafasi, imetawala. Kwa hiyo na ndio maana wakati nahubiri, Mungu mwenyewe alisema, sawa, hicho unachokihubiri hutapokea kitu chochote kwa mtu, kwa sababu naongea kweli, lakini wao watapokea kutoka kwako. Sawa. Soma waraka wa 3 wa Yohana sura ya 2 mpaka 5.
Mpaka 7. Anasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahia mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Maana sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeayo hao ndugu na hao wageni nao walioshuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri kuwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, nakwambia ukweli kama yalivyoniambia, kweli hii hawatapata kitu kwa watu, lakini watu watapokea kutoka kwako. Na nikwambie tuna shetani alishakuja. Mimi shetani namuona, yaani naona mara nyingi tu. Sawa, nishakutana naye mbinguni ananishtaki. Umeona? Sawa. Niishi Mungu alishanipeleka kuzimu, anapopanga vikao, kupanga njama za namna ya kunishambulia, Na ishakuja kwangu. Alivyokuja kwangu akajigeuza kama malaika. Kwa sababu mimi najua mambo ya kiroho, niko vizuri kwenye mambo ya kiroho, nikawa namjua kabisa huyu ni shetani. Lakini alivyokuja akataka kuondoka, nikakomaa naye kumwambia useme kilichokuleta. Alichonieleza akanieleza hivi ninachokuambia, akasema kwamba kwanza akataa kusema, lakini hivyo mbaya nikamwambia huwezi kutoka mpaka useme kilichokuleta. Akasema wewe unaongea sana. Yaani mimi naongea sana. Yaani wewe unaongea sana kweli kweli. Uache hata kidogo. Yaani unahubiri unasema kweli, yaani unatoa ukweli wote, hata hutaki hata kuachia hata kidogo yani. Nikamwambia kumbe ndio hivyo, ndio kilichokuleta. Sasa sikia, kwa sababu Yesu ndo amenituma niseme kweli. Hiyo kweli ndio itakayofanya watu waone ufalme wa Mungu, na hiyo kweli ndio itakayowafanya watu waache dhambi. Lazima niseme kweli watu waache dhambi ili waone ufalme wa Mungu. Siwezi nikasema uongo, kwa sababu uongo watu wanaangamia kwenda kuzimu ya moto, na ndicho alichonituma Yesu. Kwa hiyo nikamwambia siwezi kusema uongo, lazima niseme kweli ambayo Yesu amenituma. Kwa hiyo wewe ndugu yangu nayekueleza, usifikiri ni vitu vya mchezo. Mimi nipo hapa kwa uzima huu, ni Mungu ndiye anayeniongoza. Na nikwambie kabisa, mimi habari ya unabii wangu mimi nimeambiwa na Roho Mtakatifu, si malaika wala si mtu yoyote. Ila nilivyokuwa kwenye prayer, kwenye maombi, sawa, kuna nguvu kubwa ilikuwepo kwangu, lakini sikujua nguvu inasababishwa na nini. Yaani najua ni nguvu ya Mungu, lakini kwa nini inakuwa nguvu ya kiwango kikubwa namna hii? Hadi Roho Mtakatifu alivyokuja akanieleza, sikubisha kwamba mambo haya watu nafikiri ni kwa sababu gani? Kwa sababu ni nabii ambao ulichaguliwa hata kabla hujazaliwa. Na unabii unasimama kwenye kitabu cha nini? Cha Isaya 42:6 mpaka 7. Isaya 42:6 mpaka 7. Unaweza kumalizia na 8. Anasema hivi: mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Mimi ni Bwana, ndiyo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sifa zangu sanamu. Hapa napapenda kweli kweli. Anasema mstari wa 8, mimi ni Bwana ndiyo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Wakati ninapokuwa kwenye maombi, hata kabla sijaenda mbinguni, nilipokuwa kwenye maombi, nilikuwa navunja magereza ya kuzimu, ambao kuna watu ni wazima wanatembea, lakini wapo kuzimu wameshikiliwa. Kwa sababu gani? Wanamiliki vitu vya shetani. Bangili, hereni, cheni, suruali, sketi za kubana, pombe, hasira, chuki, wako chini ya shetani. Hao ndo kwa Mungu kwao wanahesabika kama ni sanamu. Kwa Mungu hawezi kutoa sifa zake kwa watu wa namna hiyo. Ukae ukilijua. Kwa ujumbe ninakuletea si wa mchezo. Na ndio maana Mungu alishuka hapo Kahama live live. Mungu Mwenyezi, Mungu wa Musa, Mungu wa Ibrahimu alishuka hapo katika kiganja chake cha mkono akanikabidhi kalamu ili kukuandikia. Na maana nikwambia nitakuandikia kitabu kinaitwa Agano la Unyakuo kwa ajili ya kufunua kitabu cha Ufunuo.
Kwa sababu ndio zawadi niliyopewa kutoka mbinguni juu ya kitabu cha Ufunuo. Kwa sababu watu wanasema ni fumbo, ni fumbo, lakini kumbe sivyo. Roho Mtakatifu ndiye anayeongoza. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo ndugu zangu, mwaka wa 2673 na siku 21 ndio mwisho wa dunia yote. Ninakwambia hapa ndio mwisho wa dunia yote. Usibishane na mimi. Kama unabishana na mimi, bisha kwa sababu unataka kujifurahisha. Ukajua kwamba maisha, na unaweza ukawa ni wakala, ndio maana utabishana na mimi. Mimi sijaongeza neno wala sijapunguza neno kwenye Ufunuo, kama ilivyosema, asiongeze mtu neno wala kupunguza, bali ninakufunulia kitabu ili ukielewe vizuri, maandiko uyafahamu vizuri. Ushasikia mara ngapi Yesu anakuja mara tatu? Umeshasikia mara nyingi anakuambia Yesu anakuja mara pili, mara pili. Na habari ya mnyama anakuambia kwamba sisi ni nchi gani, nchi gani. Sasa yote hii na ufahamu wote huu nimepewa na Mungu, si na mwanadamu. Si mwanadamu. Na hivi unavyoniona useme kwamba nina kanisa, sina kanisa. Na mimi kwa sababu naujua kweli naingia kanisa lolote kusali, lakini si kanisa lolote nasali mpaka ninapoongozwa na Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu anaponiongoza ingia hapa, ndipo naingia kusali. Kwa mimi sichagui kanisa. Nasali kanisa lolote, lakini mpaka Mungu aniongoze. Sijiendei mwenyewe kichwa kichwa. Kwa sababu shetani ana makanisa yake ya uongo yapo. Ana dini zake za uongo zipo. Achana na hiyo, manabii wa uongo wamekuja juzi juzi hapa. Achana hivi dini vidogo vidogo vimekuja juzi juzi hapo. Nasema siku hizi wachungaji madini zimekuwa nyingi. Siku hizi wachungaji wengi wamekuwa matapeli, matapeli ni wengi. Nataka nikwambie hivi, shetani ana dini kubwa kubwa. Sawa. Kuna dini kubwa kubwa, kuna dini ambazo ziko chini ya shetani, dini kubwa kubwa zinaongozwa na shetani. Sawa, ziko chini ya shetani. Wewe yani zilikuwepo hata kabla hujazaliwa. Zipo. Na kuna mataifa na nchi wanaabudu shetani waziwazi, lakini wao wanaamini kwamba ni Mungu wa mbingu na nchi. Kuna nchi hizo zipo. Kuna nchi wanaabudu masanamu, Si tunazifahamu kabisa. Wanaabudu masanamu. Kwenye madhabahu kuna masanamu, wanaabudu miti, wanaabudu wanyama, Wanaabudu majoka, Hizo zote ni dini za shetani. Sawa. Na kuna zingine ukisema hapa utasikia polisi katuzalilisha, katutukana. Kwa sababu gani? Si wana pesa? Lazima wataizuia ile kweli usiseme. Lakini Biblia Isaya 42:6 imesemaje? Nitakulinda. Mimi Bwana nitakulinda kwa mkono wa Mungu. Nipo mpaka saa hizi kwa sababu ya mkono wa Mungu. Lakini shetani aishapanga mikakati muda mrefu kuhakikisha ujumbe huu haufiki kwako. Lakini leo nimekuletea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwaka wa 2666 baada ya unyakuo itapita miaka 6, miaka 7 Yesu atarudi tena. Maana yake nini? Atakuwa yuko kwenye sherehe, anasherehekea harusi. Baada ya sherehe kusherehekea harusi ndio atakapokuja tena. Wakati anasherehekea kuna manabii wawili watakuwa wanafanya kazi. Sawa. Ndio maana nakwambia shetani ataachiwa muda mchache. Wewe niambie miaka yote hivi anavyoharibu dunia sasa hivi, hao ni washirika wake tu wanafanya kazi, yeye mwenyewe bado hajaanza kazi. Unaposikia shetani amefungwa kwenye minyororo, ni kweli amefungwa kwenye minyororo, lakini yeye anachokifanya ni kutoa plani, kutoa mahesabu. Watu wanafanyaje kazi, watu wanafanyaje kwenda kushtaki mbinguni. Lakini atakapoachiwa mnyororo ndio ataachiwa ile mamlaka yake na nguvu zake za kufanya kazi. Ndio maana amepewa muda mdogo, kwa sababu kama wafanyakazi wake na washirika wake tu na wameitabisha dunia hivi, yeye mwenyewe akiachiwa, kama ndo angekuwa ametawala miaka yote, ingekuwaje? Ingekuwa ni hatari zaidi. Ndio maana naye atapewa muda mchache, mchache tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ndio ujumbe ambao nilipewa na Bwana Yesu Kristo mwenyewe nikiwa mbinguni. Kwanza muda umeisha, alafu pili juu ya watu wa kanisa wanachokifanya kanisani, wanaosali huku wakiwa wanafanya dhambi. Alafu tatu nikapewa hicho kitabu cha Ufunuo kama zawadi.
Zawadi kukitambua na kukielewa. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Hata shetani anapokushtaki hatumii Biblia nzima kukushtaki. Yeye anasoma kile kifungu, umeambiwa usivae suruali, umevaa. Yeye anatumia hapo tu bana, Kumbukumbu la Torati 22:5 nasemaje? Amemaliza. Sio asome Kumbukumbu la Torati kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa sababu ya suruali. Hapo. Kama unavyoona mwizi anapoiba atasomewa kitabu kizima cha sheria. Mwizi ameiba kuku, atasomewa kitabu kizima cha sheria. Aenda kusomewa pale alipovunja sheria. Sheria inamzungumziaje kuhusu jambo hilo? Ndivyo Biblia ilivyo. Fikishe tena atakushtaki kuanzia asome kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kwa ajili ya shtaka wewe ambayo lipo kwenye Mathayo 12. Hakuna kitu kama hicho. Na sheria dunia yote hakuna sheria ya hivyo. Kwamba wewe umeiba kuku kisomo kitabu kizima cha sheria. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo wewe unadhani kwamba kuna kupunguza neno kuongeza neno? Hakuna kupunguza wala kuongeza neno. Hivyo ndio ninavyokuambia vitu ambavyo uvifahamu, na ndio elimu hiyo ambayo nimeipata na ni zawadi ambayo nimepewa kitabu cha Ufunuo. Maana yake muda umeisha. Muda umeisha kweli, soma siara.
Ya, mpenzi mtazamaji, tulikuwa tuko na mtumishi wa Mungu Bonaventure Victor. Sasa tunaenda mapumziko mafupi na tukirejea tutaendelea tena, mpenzi mtazamaji.